Na mtazamaji, ili kumjibu Mheshimiwa Ndindi, katibu mkuu wa chama cha ODM ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna amesema kwamba mrengo wa Azimio utakabiliana ule wa serikali bungeni siku ya Jumanne kupinga mswada wa fedha mwaka 2023 utakaposomwa kwa mara ya tatu bungeni. Kulingana na Sifuna, mswada huo unaopigiwa upato na serikali utawakandamiza Wakenya kifedha kipindi hiki kigumu cha uchumi. Ni usemi ambao uliungwa mkono na mbunge wa Rarieda Otiende Amollo.
So we believe that the position that we've been taken as a coalition, that in fact we should have given Kenyans a reprieve. What we should be doing right now is encouraging an economy that is able to feed the people. Watu wanataka kukula kwanza. Hawezi kutuambia mambo ya nyumba na watu tuko njaa. So I want to encourage members of the opposition coalition that even as we go to the final vote on Tuesday, they must come out to speak what the people are telling them.
There are serious constitutional and legal matters in that bill that is not resolved by merely passing it. It has to be resolved legally. But beyond court, there's always the people who are sovereign. Parliament merely exercises powers that are delegated by the people. And therefore the people still remain sovereign and the people can still have their say on the consequences of that finance bill. And so we want to assure Kenyans that the fight on the finance bill is still not over.